Maombi ya kukemea jini mahaba. Umekuwa ukiota ndoto, unakutana kingono na mtu usiyemjua. Ukishtuka unagundua kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida linaendelea katika maisha yako. Umekuwa ukihangaika kwa hali hiyo kwa muda mrefu. Wakati mwingine imekuwa ikipelekea magomvi kama uko kwenye ndoa, na kama hauko kwenye ndoa utajikuta huna mahusiano yanayoeleweka. Mahusiano yote ambayo unakuwa nayo ni mahusiano ya kuchezeana tu, ni mahusiano ambayo hayadumu, ni mahusiano ya kupotezeana muda tu. Lakini leo ninaenda kukuombea hiyo madhabahu na hiyo roho inaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nataka nikuombee sasa. Nataka nikuombee. Kaa mahali pazuri, tafuta mahali pazuri. Maombi haya yana nguvu sana. Maombi haya ni moto kabisa kabisa kabisa. Tafuta mahali pazuri sasa, uketi hapo ili niweze kukuombea. Ninaomba chukua mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto. Angalia kidole kile ambacho mara nyingi huwa kinavikwa pete, kile kidole kutoka kidole kile kidogo kinachofuata. Ninaomba ukiangalie kidole chako cha mkono wa kushoto. Ipo nguvu ya Mungu inapita saa hii. Kuna connection iko hapo inaenda kukatika. Kuna connection iko hapo sasa inaenda kukatika. Nguvu ya Mungu inapita hapo. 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 Baada ya muda utafumba macho. Baada ya muda utafumba macho. Alafu utafumbua tena, utaangalia kicho kidole chako. Fanya hivyo mara tatu. Yani fanya hivyo mara tatu. Kiangalie, fumba macho. Kiangalie, fumba macho, kiangalie, alafu fumba macho. Na nataka sasa nifanye maombi makubwa kwa ajili yako. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu. Fumba macho yako vizuri sasa, kwa sababu najua leo unaenda kumfungua. Hiyo roho ya jini mahaba, hiyo roho ya mwanaume wa kipepo au mwanamke wa kipepo au roho ya mizimu huko kwao ambako ametokea, naamuru sasa kwa jina kuu la Yesu Kristo, iachie. Yes, yes, yes. Utaona kama kuna vitu vinacheza cheza, utaona kama mapigo ya moyo yameanza kwenda kasi. Kuna upako sio wa kawaida unapita, kuna nguvu sio ya kawaida inapita. Hiyo roho inaanza kupiga kelele, hiyo roho inaanza kupiga kelele. Haya, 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 kwa mamlaka niliyopewa, power in Jesus name, come out, ondoka, toka, achia mtu huyu, toka, achia mtu huyu kwa jina la Yesu. Yes, yes, achia, achia, achia kwa njia ya ndoto, ayo maagano ya kindoa, ayo maagano ya kindoa, ewe jini, ewe jini, ewe jini, haya, ondoka, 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 panda, ondoka, panda, ondoka, chemka, chemka, ondoka. Mwache mtu huyu, sio wa kwako, sio wa kwako sasa. Navua hilo agano, navua hilo agano, navua hilo agano, agano la ukahaba, agano la ukahaba, agano la kipepo, naliondoa sasa, nalivua sasa. Hayo makucha, hiyo roho ya giza, toka kwa jina la Yesu. Ondoa mashera yako, ondoa takataka zako zote, ondoa, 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 ondoa kila ulichoweka kwenye kitovu, ulichoweka kama agano kwenye miguu hiyo, ulichoweka kama agano kwenye vidole hivyo, hiyo pete uliomvika ishara ya agano, naivua sasa. Pasuka hiyo agano, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Yes, kamatwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Toka, achia, mwachie kindoa ewe mzimu, mwachie kindoa ewe pepo, ewe jini, moto, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Mwachie kuanzia sasa, hautakuwa tena na mahusiano naye. Achia ndoa yake, achia mahusiano yake, achia kibali chake, acha apige hatua, acha afanyikiwe kwa jina la Yesu. Naondoa kila ulivyompa kama zawadi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, vyote na vichoma moto, na choma moto na kupofusha, hutaona chochote. Haya, ngua sasa, potea, potea, toa vyote, toa, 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 toa. Haijalishi umempa nini, haijalishi umempeleka wapi, haijalishi umemweka wapi, huko huko mlikokuwa wengi, ninapiga kwa moto, napiga, nalipua, lipuka, lipuka, ewe makao ya giza, lipuka kwa jina la Yesu. Toka, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu. Yes, kamatwa, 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 kamatwa. Kuanzia sasa navunja hayo makubaliano, hayo mawasiliano. Na kama kuna vitu mmemlisha kwa njia ya kishirikina, kwa njia ya upepo wa giza, na amuru viachie. Gusa, weka mkono kwenye kitovu, kwenye tumbo hilo, weka tu, gusa tu mahali hapo. Yes, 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 ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ulicholishwa, ulichopewa, tapishwa, tapishwa vyote, tapishwa vyote, tapishwa vyote, tapishwa vyote. Panda, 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 panda kwenye kifua, panda, panda. Power in Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu Kristo. Mwachie awe huru. Pokea uzima, pokea amani, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unaweza ukayarudia rudia ili uweze kupata ufungulivu kamili, lakini pia ninakukaribisha uweze kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako. Unapotoa sadaka, umeifanya ibada iwe kamili. Umefanya ibada ya maombi iwe kamili. Wakati mwingine shetani anawafunga watu, hawajui kumtolea Mungu. Unapomtolea Mungu sadaka kwa hiari, unapomtolea Mungu sadaka kwa kupenda, Mungu anautazama moyo ambao umeonyesha imani kwa muunganiko wa kiibada. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako, au ukatoa kwa namba ya Airtel Money ambayo pia ipo kwenye skrini yako. Acha nikwambie, uko kwenye madhabahu za giza watu wanatoa kweli kweli ili kujiunganisha na miungu yao. Na wewe unaposapoti huduma kwa kutoa, unajiunganisha na Mungu wako aliye hai. Shetani na majini na mapepo na mizimu havitakuweza, maana utakuwa kwenye madhabahu iliyo hai. Mungu akubariki sana. Tembelea akaunti ya YouTube kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Mwombezi, utakutana na maombi na mahubiri na watu wa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.